Mimi niseme tu hongera kubwa sana kwao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mapenzi yao yamezidi kuwa moto zaidi huko kwenye mitandao, wadau pamoja na mashabiki wa karibu wenye mapenzi na penzi lao hili zito wamekuwa wakilitakia heri tu. Sasa mimi nimeona leo nilete mjadala huu ambao bado nimeona watu wanazungumza kwa namna tofauti tofauti. Mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu yamekuwa ni mafanikio makubwa sana kwa pande zao wote wawili, lakini haswa zaidi hapa nitamzungumzia Zuchu kwa sababu ni mwanamuziki ambaye amekuwa introduced kwenye muziki wa Wasafi na hana muda mrefu, haijapita hata miaka kadhaa, lakini ana mafanikio makubwa sana kupitia muziki wake. Lakini baadhi ya watu pia wanadai kwamba Zuchu kujiongeza kwake kukaa karibu na boss Diamond Platnumz huku kunamfanya kila siku akue kiakili, lakini pia kukua kimafanikio zaidi, kwani ukitazama moja na baadhi ya wasanii wengine wa Wasafi, naweza nikasema ni wasanii wote, ukiangalia labels ambazo watu wamefanikiwa na wasanii wenye pesa zaidi kama vile ambavyo hata wao wenyewe huwa wanazungumza, basi ni lebo ya WCB Wasafi, na hii ni kutokana na nguvu kubwa ya investment pamoja na uwekezaji, na maanisha strategies pamoja na mifumo na mikakati kazi ambayo lebo pamoja na management wanafanya kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanafika mbali kimafanikio. Pale ambapo biashara yako utaiweka vizuri, kuiremba, lakini pia na kuifanya biashara iliyokuwa serious, ndipo ambapo utapata mafanikio makubwa sana. Congratulations kwao kama familia kubwa ya Wasafi na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Anasema kwamba ndiyo yamepelekea mafanikio makubwa pia kwa Zuchu. Sababu ni kwamba kuwa karibu naye kunamfanya pia hata zile siri ambazo huenda wasanii wengine ama baadhi ya wasanii wenzake kwenye lebo wasizipate, yeye anazipata, kwa sababu kuna msemo wa Kiswahili unasema ukikaa na muuza marashi lazima na wewe unukie nukie yale marashi, na hivi ndivyo ambavyo hata Zuchu amekuwa ni msanii ambaye hashikiki sasa hivi, anatoa hit songs kila kunapokucha, ana nyimbo nyingi sana, lakini pia ukiangalia idadi ya streams, yani idadi ya watazamaji kwenye digital platforms kama vile iTunes, Spotify, Apple Music na penginepo YouTube, utagundua kwamba Zuchu ni no.